Tuko kwenye kusherehekea wiki ya utumishi wa umma. Tumeitikia wajibu wa kuja kushirikiana na watumishi wenzetu Tanzania kwa ajili ya kuonyesha tunafanya nini kwenye kazi zetu za kila siku. Sisi majukumu yetu makubwa ni matatu: tunazalisha umeme, tunasafirisha umeme na tunasambaza umeme. Sasa hivi tunakopesha majiko, mtu unaweza ukachukua jiko ukalipa kadri unavyonunua umeme. Tunakwenda kusambaza majiko karibia milioni 1 kwenye kipindi cha miaka yetu miwili mitatu. Kwa hiyo tutamfikia kila mmoja, mteja mpya anayeunganisha umeme na mteja ambaye tayari tunaye sasa hivi anatumia umeme. Lakini nishati safi inatumika kuendesha baiskeli, pikipiki na magari. Ili kurahisisha, tunafunga sasa charging points nchi nzima, ili mtu anayesafiri asiwe na hofu popote pale. Nchi yetu sisi ni corridor, tuna bandari hapa, wako watu wanatumia bandari yetu nchi jirani karibu sita, wasiwe na hofu kuagiza magari ya umeme. Utapita Tanzania utapata charging stations za kutosha mpaka unapoenda, kama ni Burundi, kama ni Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Malawi na kwingine.
Tunajivunia kuwa na watumishi wanaojituma, watumishi wenye weledi, lakini watumishi wanaofanya kazi pia katika mazingira magumu, kwa sababu unajua mazingira yetu yanatofautiana, lakini yote hii ni kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na umeme. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Kukiwa kuna umeme kwenye taifa, tunaamini tunakuwa tumetoa mchango wetu katika taifa kwa maana ya kiuchumi, lakini pia kiusalama. Umeme ni issue ya usalama pia. Wafanyakazi wetu kwamba pamoja na changamoto walizonazo, lakini bado kwao umeme ni kipaumbele namba moja.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.